Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Katika hili suala la alkafaatu kufu, tunakwenda kwenye ramani nyingine kwenye hili suala ili nifaidike ufaidike. Twatazama ususul kafaati, misingi ya kafaa. Misingi hii ya kufu mwanamume na mwanamke kufanana kwenye hili suala la dini. Kwanza hapa la kwanza, msingi wa kwanza tunaona alilmu walquwa. Kwenye mawili haya nitalizungumza kila moja kivyake, elimu na nguvu. Alilmu watajrubatu, elimu na mazoezi na majaribio. Min ahami maayiri taklifi linsan, ni katika kipimo muhimu sana kwa taklifi ya mtu, taklifi ya mwanadamu. Bilmahami walmasuliyati, katika yale mambo ambayo yana umuhimu mkubwa. Almaham ma lahu ahamiyatun kathira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani asema Yusuf 55 kuhusu elimu, nguvu. Kasema kumwambia mfalme, qala ij'alni ala khazaini al-ardhi inni hafidhun alim, nifanye mtazamaji wa khazina za nchi yote, hakika mimi ni mlinzi mzuri na mjuzi hodari. Tayib, kisha tuangalie la pili katika ususul kafaati, husnul khuluqi wal istiqama, tabia njema na msimamo, istiqama, yote yatakikana kwa mume. Wa makarimul khuluqi, na hizi tabia njema, ahamu mafatihi najahi, ndiyo katika funguo za muhimu sana za kufaulu. Fil mahami wal masuliyati, katika mambo muhimu mengi na katika majukumu mengi masulia, na mume shati afahamu hayo. Fannasu yuhibbuna man yuhsinu ilayhim bilfitra, watu siku zote hupenda mwenye kuwafanyia wao wema uzuri, kitabia na kidesturi na kiada na kifitra. Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi asema, almuminu alladhi yukhalitu nnasa, mu'min ambaye atangamana na watu, wayasbiru ala adhahum, na kusubiri juu ya maudhi yao, khairun, ni bora mu'mini huu, min alladhi la yukhalitu nnas, kumshinda yule ambaye hatangamani na watu, wala yasbiru ala adhahum, wala hasubiri juu ya maudhi yao. Hii ni hadithi aliyoipokea Tirmidhi wa Ibn Majah an Ibn Umar wa rawahu Ahmad wal Bukhari fi al-Adab al-Mufrad. Kwa hivyo husnul khulqi wal istiqama ni msingi katika misingi ya kafaa, kufu. Al-amanatu wal quwwa, uaminifu na nguvu. Na mume shati awe mwaminifu, mke shati awe mwaminifu. Tuaddu al-amanatu, huzingatiwa na kuhesabiwa hili la uaminifu, imadu thiqa, ndiyo nguzo ya uaminifu, baina almukallifi walmukallafi, kati ya mwenye kukalifisha na mwenye kukalifishwa. Min ittikhadhi alqarari almunasib, kutokamana na kuchukua qarar yenye kunasibu, maamuzi yenye kunasibu, fil waqti almunasibi, kwa wakati wenye kunasibu. Tayib, angalia Qur'ani atupa hikaya. Qala subhanahu, kuwatolea wale wanawake wawili. Qalat ihdahuma, kasem ya abati istajirhu inna khaira man istajarta alqawiyyu alamin. Asema ewe baba. Qalat ihdahuma, akasema mmoja wao, kasema mmoja wao katika wale wawili, ewe baba yangu, Mkodi huyo bila shaka mbora uwezaye kumwajiri ni ambaye mwenye nguvu na uaminifu. Maona maneno hayo, mwenye nguvu na uaminifu. Kisha ilmu katika ususul kafaa, wanavyoona watuambia elimu ni kufahamu mambo yalivyo, kufahamu kwa kukata, kama kufahamu kwamba kitu kamili kizima ni kikubwa kuliko kitu nusu au kuliko sehemu ya kitu. Kwa hivyo mwenye elimu ndio mwenye fahari. Kwa hivyo msingi wa kafaa ilmu, mal fakhru illa li ahli lilmi innahumu, haikuwa fahari isipokuwa kwa wenye elimu. Hakika wenye elimu ala lhuda liman istahda adillau, wako kwenye uongofu kwa mwenye kutaka dalili. Wa qadru kulli mri'in ma kana yuhsinuhu, cheo na kiwango kiasi cha kila mtu ni ule wema anaofanya. Waljahiluna li ahli lilmi a'dau, na majahili kwa wenye elimu ni maadui. Kwa hivyo fafuz biilmin taish hayyan bihi abada, faulu kwa elimu, utaishi kwa elimu ukiwa hai daima. Annasu mauta, watu wamekufa, wa ahlul ilmi ahyau, na wenye elimu wako hai. Kwa hivyo ni msingi katika misingi ya kufu. Qala ba'dhu ludaba, baadhi ya udaba wasema kullu izzin la yuwattiduhu ilmun madhalla, kila elimu isothibitishwa na kila izi nguvu isothibitishwa na elimu ni udhila. Wa kullu ilmin la yuayiduhu aqlun madhalla, na kila elimu ambao haichiliwi nguvu na akili basi pia ni upotevu. Lidha yaqulu ulamau tauhid, ndipo wanazuoni wa tauhid wakasema khamsatu anwa'in hiya fiqhu lilmi shar'i, mambo matano, sampuli tano ni ufahamu wa elimu ya sharia. Kwa hivyo mume aangalie kafaa, msingi wake kwanza ni elimu. Kuna ilmun huwa hayatu dini wa asluhu, elimu ambayo ndio uhai wa dini na msingi wake, wa huwa ilmu tauhid. Kwa hivyo mume na mke wavivachwa tauhid. Mbili, ilmun huwa ghadhau din, elimu ambayo ni chakula cha dini, wa huwa ilmu liman, nao ni elimu ya imani, wadhikri walwadhi watafakkuri, kufikiri fil ayati lkauniya, katika aya alama hizi za dunia, wal ayati lquraniya. La tatu, kuna ilmun huwa dawau din, elimu ambao ni dawa ya dini, wa huwa ilmu lmasaili lshar'iyya walfatwa, nayo ni elimu ya masala ya kisheria na fatwa, zitakiwe hizi kwa mwenye kuoa na mwenye kuolewa. Pana sampuli ya nne, ilmun huwa dau din, elimu ambao ni ugonjwa wa dini, wa huwa kullu qawlin ala Allahi bila ilm, ni kila mwenye kusema juu ya Mungu bila elimu. Kwa hivyo katika masala ya ndoa usilepuke tu mara ukaata mara ukafanya kufanya bila ya elimu. Na la mwisho ni ilmun huwa halaku dini wa ahlihi, elimu ambayo ndiyo maangamivu ya dini na watu wake. Ni elimu gani ya Rabbihi? Wa huwa ilmu sihr, elimu ya sihr. Walkahanati, na elimu ya ukuhani katika wachawi. Walbidai, na ilmu ya bid'a, ukawa unasoma uzushi tu. Walfawahishi, na mambo machafu. Wanahwiha, na mfano wake. Fa'lam, kwa hivyo jua, kwa maana soma, annahu la ilaha illa Allah, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utashangaa matano haya yaungana ni vipi na ususul kafaa. Naam, mume na mke takawawe na uhai wa dini na misingi, wawe na tauhidi, basi vile watu wa kufunga mahirizi na watu wa kupungwa na watu wa kufukizwa mafusho. Wawili hawa ni lazima wawe na chakula cha dini, wawe vacho va imani, kundhukuru Mungu, maidha, kutafakari. Lazima wajue dawa ya dini, kujua masala ya kisheria na fatwa yanayofungamana na maisha ya ndoa. Wajue ugonjwa wa dini, kuilepukia tu bila ujuzi.
Wajue lenye kuangamiza dini, isiyo mwanamke kutoka kwenda kwa nchawi ili mume ampende sana, ama mume kwenda kwa nchawi kumvucha mwanamke ili ampende sana. Yote yaingiana kwenye ususul kafaa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.